Dadangu, una mume malaya, yaani mumeo ni malaya aliyeshindikana dada. Anakudanganya sijui kuna matatizo usipatikane, yaani hii yote kufanya usipatikane dada ni uongo. Mumeo ni ana mchepuko amerudiana naye. Sasa hiyo yote tisa. Wewe dada
Ya, bwana, mimi ni Mr. You Tube TV online yapo eh. Lakini wewe ni kama ni mtu ambaye wa kwanza kufika kwenye hii channel ya You Tube TV online bwana, unaweza ukadondoka subscribe hapo ili uendelee kupata content zetu sisi ambazo tunazicreate tunazituma bwana, kwa muda wote ule bwana, sisi tuko masaa 24 tunatuma vitu masaa 24 kwamba hatulali muda wote tunaangalia hapa kuna pengo gani. Nilionyesha kwenye pengo, kuna pengo moja kwenye Last Chance pale, lakini leo hii siko kwa sababu ya pengo. Leo hii niko kwa sababu ya kuelezea hii dunia, kwa nini dunia. Halafu pia tuko na hili tukio ambalo limembamba bana, limembamba, tuseme hii inaweza nikasema limebamba pande zote mbili, kwamba hii kwa Manyanya iko ubaya, lakini kwa Violet ni ubaya zaidi. Hii inaitwa ubaya ubwela, unajua ile kitu eh. Bwana, tuko kwa sababu ya hii bwana. Swali linakuja, je, ungelikuwa wewe ungefanyaje? Hili swali ni swali ambalo limeulizwa na watu wengi sana. Nimeona komenti zenu hapo kwenye hiyo clip iliyopita, nimeona hiyo kitu hiyo. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Nimeulizwa swali na mimi pia. Mimi kama mimi, kabla ya kuijibu hii, nitaituma kwanza hii clip ili muione kwamba mimi nimejibu vipi. Mimi nahitaji nyie muijibu wenyewe. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hii si kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu Violet ni mtoto wa kike, basi huenda hili tukio anaweza akakutana nalo hata mtu ni mtu yoyote yule, mwanaume mwanamke, anaweza akakutana na tukio kama hili. Kwa hiyo ni wewe kama wewe, ina maana uwe mtoto wa kike uwe wa kiume, wewe ni wewe tu, kwamba hili tukio liko limekaa sehemu zote, kwamba hatumzungumzii tu mtoto wa kike peke yake. Je, swali linakuja kwamba ungelikuwa wewe ungefanyaje? Halafu pia funzo lipo hivi. Hiyo ni comment. Unaweza uka comment hapo chini, mimi naweza nikapita nayo, alafu tukashare idea, tutajua tu hapo. Ni tukio husika ambalo litakalopita kwamba ni lipi, ungefanyaje, ungefanyaje. Comment tutasoma zitakazo kuwepo, tutawakilishana. Lakini pia niko kwa kuangalia ili namna ya hii. Jamani, hakuna kitu kibaya kama kuamini mtu. Unajua ile the way siku unakutana na mtu ambaye hata humjui kwenye maisha yako, eti akakwambia kwamba kuna moja mbili tatu. Kwanza inabidi ujishauri kwanza, jiulize kwanza kwenye akili yako. Cha kwanza, kabla ya kuanza kukuambia hilo jambo ili umtoe ibilisi, inabidi umuulize swali moja kwamba we nani? Unajua ile kwanza hajitambulishe yeye ni nani. Akishamaliza kujitambulisha, unamuuliza swali moja, kwa nini umekuja hapa kwangu? Bana, mimi nimekuja kukuambia hivi na hivi. Nani aliyokutuma? Unajua ile kwamba unamvunja kwanza moyo, unajua hicho kitu. Lakini sasa ni shida inayokuja kwenye hii dunia yetu sisi kwamba hiyo hali inakuwa haipo. Ukishaambiwa kuna kitu fulani, basi unakuwa una panic, unakuwa na shauku. Lakini mimi ninachokielewa kwamba mtu hakija kwa sababu ya kukwambia kitu cha uongo.
Mara nyingi sana huwa adanganyi, ila tu shida inakujaje kwamba hajatumwa, alafu huwa wanaongeza vitu, unajua kitu kama hicho. Sasa hiyo kuongeza vitu inakuwa inawalia kitu kibaya sana, eh? Mtu mwingine unaweza kukuta anachukulia kwa ukubwa zaidi kuliko hata alivyoambiwa, unajua kitu kama hicho. Lakini pia japo anakuwa anakanyagia kidogo, ila tu mwenyewe msikilizaji anakuwa hayuko poa sana. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana ambalo limemkuta Violet, lakini pia tuko kwenye hiyo episode ya 77 ambayo inakuja, tuko kwenye kiulizi hapa. Mimi nategemea kuona kwamba huyu msista ataondoka, lakini pia atakuwa na shauku ya kumwelekeza mtu, lakini mtu atakayeambiwa hii, yani atakayeambiwa kwamba bwana kuna mtu amezimia. Sasa swali litakuja kwa huyo mtu, amejuaje? Ina maana huyu binti ambaye yuko hapa, hii ni mwendelezo sasa. Huyu binti ambaye yuko hapa amemfikishia hii taarifa, baada ya kutoka hapa kwenda mbele atakutana na mtu. Atakavyokutana na mtu atamhadisia, bwana Violet 1 2 3. Sasa atauliza swali, nyumbani kwake yuko yeye peke yake, wewe umejuaje? Umetega CCTV kamera au umefanyaje? Unajua kitu kama hicho. Kwa hiyo itamlia ugumu kujibu, atatoka hapo ataenda mbele. Atakavyoenda mbele atahisi yeye ni mfanya makosa. Unajua tayari ameshaingia kwenye vidhibiti vya hilo tukio. Kwa yule jamaa aliyoambiwa, aliyofikishia hapo taarifa, hata haini atajitahidi namna gani ya jinsi ya kwenda pale, itaenda kweli itaonekana kweli hii, atapigiwa simu manyanya. Lakini pia Violet atakosa hamu ile ya kuongea, yani atakuwa ni mtu ambaye hawezi kuongea. Atapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, sasa yeye itakuwa itamweka akili yenye ugumu sana. Bwana, dondoka comment hapo, tusije tukaongea vitu vingi sana tukamaliza utamu wa episode ambayo inakuja. Bwana, toa comment yako hapo bwana. Sisi tuna uwezo wa kuibadilisha vyovyote itakavyowezekana. Sisi ni mashabiki, alafu pia na sisi tuna uwezo wa kushauri. Bwana, toa comment yako hapo kwamba ungelikuwa wewe, je, ungefanyaje? Ningelikuwa mimi ningefanyaje? Ya, jiulize na wewe pia ungefanyaje? Naomba utoe comment hapo alafu niwajibu kwa shabiki. Maana so poa. Yani hiyo kwanza nita review hapo, mtaiona hiyo nini? Hiyo comment ambayo ametoa mtu huyu ni kutoka Morogoro. Toa comment kubwa sana. Thank you guys.
Dadangu, una mume malaya. Yaani mumeo ni malaya aliyeshindikana dada. Anakudanganya sijui kuna matatizo usipatikane. Yaani hii yote kufanya usipatikane dada ni uongo. Mumeo ni ana mchepuko amerudiana naye. Sasa hiyo yote tisa. Dada. Dada.